Leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025, Lukiza Autism Foundation tumefurahi sana sana kwa sababu tumeanza rasmi sasa utekelezaji wa mradi wetu wa ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Tukisema tumeanza rasmi, tuna maana ya kwamba sasa hivi leo hii tumefanya session ya kwanza ya kuwafundisha walimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji. Kwa mwaka wetu wa kwanza, Lukiza Autism Foundation tunategemea kufundisha shule takriban 100 ambazo kwa wastani zinaweza zikawa na walimu wapatao 300, na tunaaminia kwamba watoto wanaweza wakawa kama watoto 2,500. Kwa hiyo tukienda kwa takwimu za dunia kuhusiana na hali ya usonji, ambayo takwimu zinasema kwamba katika kila watoto 100 mtoto mmoja anaweza kuwa na usonji. Kwa hiyo tukienda na takwimu hizo, baada ya mwaka mmoja watoto takriban 25 wanaweza wakawa wamegundulika kwamba wako hatarini kupata usonji. Kwa hiyo lengo la mradi wetu huu kama tunavyojua ni kwamba kutengeneza mazingira ambayo watoto watastawi. Na kwa watoto wenye uhitaji maalum kama usonji, sisi tunaamini kwamba hatua ya kwanza ya wao kustawi ni kujulikana, kutambulika kwamba wana usonji. Na kwa sababu hao watoto wengi majumbani imeonekana kwamba hawatambuliki kirahisi kama ambavyo mashuleni wanaweza kutambulika, kwa sababu wako pale kila siku na walimu wanawaona kila siku. Kwa hiyo wale walimu wa shule za awali wakijua dalili za awali za usonji, ni rahisi sana kujua kwamba huyu mtoto ameanza kuonyesha hizi dalili. Wao sio wataalamu wa afya, kwa hiyo kazi yao ni kumshauri mzazi ampeleke yule mtoto katika kituo cha afya ili yule mtoto apate utambuzi rasmi. Kwa baada ya hapo, ina maana yule mtoto atakuwa yuko kwenye mazingira ya kuweza kupata huduma stahiki, huduma za utengamao kwa wakati, na kwa maana hiyo anakuwa yuko kwenye mazingira ambayo yatamwezesha kustawi. Asanteni sana. Lakini pia tunakaribisha wadau, tunakaribisha wafadhili mbalimbali, tunakaribisha makampuni mbalimbali waweze kutusupport sisi Lukiza Autism Foundation. Lakini pia mradi wetu huu wa ustawi kwa kila mtoto unaenda sambamba na Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 inayosisitiza maisha bora na ustawi kwa wote. Asanteni sana.